Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023. Shule ya msingi na awali Kamsamba ipo katika kijiji cha Kamsamba, kata ya Kamsamba, na ni miongoni mwa shule zilizotekeleza mradi wa BOOST katika halmashauri ya wilaya ya Momba kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, fensi na matundu 6 ya vyoo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023, mradi umelenga kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na vyooni katika shule ya msingi Kamsamba, pia kuamsha hamasa na ari ya ufundishaji na ujifunzaji na kuongeza usalama wa watoto kiafya, kimwili na kimaadili. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, mradi umekamilika kwa 100% na upo tayari kwa ajili ya kutumika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2023, sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima ukague mradi wetu na kisha ufungue mradi huu kadri itakavyokupendeza, wenye vyumba viwili vya madarasa, fensi na matundu 6 ya vyoo. Tunakukaribisha.
Una thamani ya shilingi milioni 69. Ni miongoni mwa miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitekeleza katika wilaya ya Momba. Kwa hiyo niombe tu wananchi tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini kabla sijakukaribisha, kama mkuu wa wilaya nikushukuru sana kwa ukaguzi wake ya awali uliyoyatoa.
Niseme mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa tukafanya ukaguzi. Lengo kwanza ni kujiridhisha kwenye eneo la ubora wa viwango vya mradi wetu, lakini pia tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi matokeo pamoja na uhalisia wa mradi, ili kuhakikisha fedha nyingi ambayo imewekezwa kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa dhati ni kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, inaenda kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya Tanzania. Kwa hakika Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri. Ndugu zangu, naomba tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maelezo hayo mafupi na kwa sababu ya muda, niseme baada ya ukaguzi ambao kimsingi Mwenge wa Uhuru umefanya kwa upande wa nyaraka, tumejiridhisha nyaraka zimepangwa vizuri, zinajieleza na zipo vizuri kabisa. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua mradi. Kimsingi niseme kwa asilimia kubwa kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana kwa kazi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama unavyojua, Mwenge wa Uhuru umekuja kumulika. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kimsingi Mwenge wa Uhuru umebaini. Mwenge wa Uhuru unaagiza kwa yale mapungufu yote ambayo kimsingi tumeelekeza, tunawapa idadi ya siku 4 kutoka leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza tuyafanyie kazi, tufanye marekebisho ili mradi wetu uende kuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa. Na kwa sehemu ya wakati marekebisho yanafanyika, Mwenge wa Uhuru unaomba picha kabla, baada pamoja na video wakati mafundi wa kila site wanafanya marekebisho, ili tuone hicho ambacho kimsingi kinarekebishwa na taswira ya kabla na baada mumerekebisha kitu gani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema haya machache, pia niendelee kuambia mainjinia pamoja na mafundi kwa ujumla, ikiwa mnarekebisha au kubadilisha chochote ambacho kipo kwenye nyaraka ya msingi, hakikisheni taratibu, sheria na miongozo inafuatwa, ikiwa ni pamoja na kupata barua ambazo kimsingi zitaonekana kwenye nyaraka. Msijaribu kubadilisha chochote ambacho kipo katika mwongozo wa NBQ pasi na kuwa ushahidi wa nyaraka na sio maelezo ya mdomo. Tunasema hivyo kwa usalama wako, ili kuhakikisha fedha ambayo inaletwa na Mheshimiwa Rais inaleta tija na afya na inatumika kwa maslahi mapana ya Tanzania. Baada ya kusema hayo machache, ndugu zangu wapendwa, niseme Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 umeridhika na mradi wetu na upo tayari kutekeleza. Asanteni.
Shule ya awali Kamsamba imefunguliwa na ndugu Abdalla Sheikh Kaimu, kiongozi wa mwaka 2023 kitaifa, tarehe 2 mwezi wa 9 2023. Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa.
Tia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako. Utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.